Fungeni macho tafadhali, washirika wapendwa, tuombe mandugu zetu wa Masai. Tafadhali, tafadhali, fungeni macho. Asubuhi hii ya leo ninakuja mbele zenyu kama chakula cha breakfast, tayari kuanika tabia ya Wamasai peupe pepepe kama mahindi. Wamasai ambao sasa swali tabia yao wameamua tu sasa swali waiache tu hapo tu hadharani swali kama ngwati, kwa sababu kuna vitu zingine wanafanya mimi mpaka nashindwa what is happening, eh? At this time bado hii bado inaendelea tu kufanyika. Anyway, siku hii ya leo sasa swali ninaombea mandugu zetu wa Masai ambao sasa swali hata sijaisikia wakifanya harusi. Mimi sijaisikia Masai amefanya harusi. Sijaiona hata kanisa ya Masai. Mimi hata sijaisikia sijui Masai akikufa swali sijui alipelekwa mochari sijui akaletwa akazikwa. Masai hata swali ni kama tangu Olenti mama akufe mlichenji jina mkajiita Olenti baba, sasa swali ndio msikufe. Speaking of kukufa, mpaka nashindwa mkikufa huwa mnaendanga wapi ama mnapotelea tu kama nguvu za giza? Anyway, ni siku ya leo bado ninaombea the same same wa Masai ambao sasa swali wanasafiringi kutoka Narok mpaka Mombasa na miguu, halafu na wanapitia ndani ya kichaka mpaka nashindwa sasa swali, kwani nyinyi ni Adamu na Hawa, mnapenda tu mambo ya kichaka kichaka tu, no wonder wanatuundia dawa za miti ni dawa. Speaking of miti ni dawa, bado ninaikabidhi kwa sababu sasa swali wa Masai wanatuambia kwamba ati miti ni dawa, inaendelea tu kutung'alishia damu, ati inasafisha damu inakuwa safi. Nani aliwaambia damu zetu ni chafu? Wa Masai woye, eh? Wa Masai nini mbaya? Hamwezi uza kitu kingine kando na dawa za kienyeji, kando na asali na kara? Hamwezi uza kitu kingine, muuza hata mtego ya panya na dawa ya minyoo. Ni nini mbaya wa Masai? Ni siku hii ya leo sasa swali ninaombea wa Masai ambao waliamua kando na ng'ombe hawatafuga kitu kingine. No wonder akia nani wanavukisha ng'ombe Jogoo Road. Mimi nimechelewa asubuhi ninaenda kazi. Alafu wa Masai nao ni nani? Tuking'ang'ana kuvuka na wao pia wanang'ang'ana kuvukisha ng'ombe. Anyway, Wamasai mtie bidii, si lazima mfuge tu ng'ombe pekee, mnaweza fuga hata chiwawa. Wamasai akia nani bado sijaisikia hata Masai sijui wao anaishi sijui kwa ploti, sijui wanahama sasa watoke waende ushago wakakaa huko. Wamasai, kwani nyinyi mnaishingi wapi? Saa zingine mnanisanga sanga kwa sababu sasa swali hata soko zenyu mimi sasa swali nikitembea huko ninafikiria ni kama ninapita tu Old Trafford. Kila kitu ni red, ni red, ni kama ni Man U. Wamasai hamwezi vaa nguo ingine hata za pink, purple, red, orange, violet. Ni nini mbaya Wamasai? Anyway, siku ya leo sasa bado ninawakabidhi Wamasai nikiwaambia kwamba kando na Olekina mnaweza tuletea wengine tafadhali, eh? Mliamua tu siasa ni mtu tu mmoja tu, mmoja tu ndio atakuwa tu hapo tu. Anyway, mandugu zetu wa Masai haki ya nani, bado tunaendelea tu kuwapenda kwa sababu nyinyi sasa ni kama ni madaktari wetu. Tukiwa na mashida yoyote mnatuletea madawa, na hata saa zingine tafadhali, Wamasai tutafutieni madawa mingi mingi, sio tu ati ni ya nguvu za kiume sijui na ya kusafisha damu. Mnatuletea hata nini dawa ya kusugua meno. Huku Nakuru iko na demand, si unajua huku Nakuru vile meno ni roasted maize. Anyway, ni siku hii ya leo sasa swali wa Masai pia nyinyi ninawaombea muweze kufichua mademu zenyu kama siri. Weke hadharani tafadhali, tuwaone tuwakatie. Mimi hata sijaona demu Masai. Mimi sijai. Haki ya nani kando na LJ Masai kuna msanii mwingine tena Masai? Mimi sijaisikia ati huyo msanii sijui ni Masai. Wamasai kwani mnaimbaga nini? Ama nyinyi mnaimbaga tu zile wimbo za lullaby za kuimbia watoto walale? Anyway, na ni hao machache ninaomba na kuamini kwamba mandugu zetu wa Masai haki ya nani this time round nanyi mtaacha tafadhali kuvaa tu akara, mnunue hata Timberland, hata nyinyi mnunueni Air Force. Kwani mnakuwa mmejikanyagia chini aje kama duster? Hakuna Masai mimi nishaona amevaa sijui Kong Kong, sijui amevaa sijui sapusuta. Wamasai nunueni hata rubber shoes za Adidas, shida iko wapi? Na ni hao machache naomba na kuamini kwamba talanta za Wamasai zitaweza kujulikana kwa sababu hata mpira nyinyi ni kama mchezaji. Tunataka pia nyinyi muanze kucheza hata football. Mwache hii mambo tu ati mchezo mnacheza tu ni kati, mnacheza kati na mang'ombe hapo tu kwa kichaka hii. Alafu hii mambo mnatembea na uswadi town, muache. Nani aliwaambia tunataka kuwapiga? Tunawapenda sisi, tunataka tu amani, si ndio? Na ni hao machache naomba na kuamini. Amen, amen, amen.
Siku hii ya leo ninakabidhi Waluhya mikononi Ni kabila ambayo ina makabila mengine 600 ndani yao, na hata utastuka kwamba hawajuani. Mluhya ni mtu ambaye akifariki ataamuka aombe ugali akule, na pia hata ataomba kitanda alale, na pia hata kuzikwa atazikwa na tochi, azikwe mpaka na sufuria ya kuenda kupika huko kwa kaburi. Waluhya ni watu ambao utawapata pale town wakihama kwenda ushago na pikipiki na kuni na maji, watahama na uga, wahame na carpet, wahame mpaka na ceiling board. Unashindwa kwani penye wanaenda hakuna kitu. Na mara mingi huwa wanasafiri na Climax. Kama hakuna basi za Climax utawapata kwa Msamaria Mwema. Waluhya ndani ya gari hawabebagi snacks, unaweza wapata kwamba wao hubeba ugali na omena ama na sukuma. Waluhya mara mingi ni watu ambao wameimba wimbo kama muliro waje, muliro waje bane mundu murosiwe. Wimbo kama hizo ni wimbo ambazo zimebobea. Waluhya ni watu ambao wako na muscles mpaka ndani ya tumbo, ndani ya ulimi, ndani ya veins. They are very strong. Waluhya ni watu kama Atwoli, huyo pekee anarepresent Waluhya wote. Swali, Waluhya ni watu ambao chai ni kila wakati, ni heri umpe chai lakini usimunyime chai. Mluhya ni mtu ambaye anategemea chakula kwa wingi sana. Utawapata kwamba anapika ugali kilo 3 na anakula na mayai moja. Swali, Waluhya, kazi yenu ni gani? Mara mingi utawapata pale Nairobi, mara mingi wanakuwa na baiskeli na hukuwaga mawatchmen na wanapenda hiyo kazi sana. Kando na hiyo, wako na makazi kubwa kubwa kwa serikali, lakini mara mingi watchmen ndio kazi yao sana sana. Waluhya ni watu ambao wanajitegemea, wako na kamungu kao na pia wako na Yesu wao. Mluhya ni mtu ambaye utampata ako na mabibi 53 na wote wameridhika na wote wako salama. Na ni hayo machache ninaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Masaa hii ambayo ni masaa ya shuga mizigo yako, ninakabidhi magaidi ambao ni sugu sana wa Nogo aka John Ekeria Miti aka Machete. Yaani nimeongelea watu ambao wakisikia ule wimbo wa kata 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 usiogope, wanaamini kwamba huo ndio wimbo ambao ungefaa kuwa national anthem huku Kenya, kwa sababu ni watu ambao panga ndio slogan of unity. Ninaongelea ndugu zetu mawasimu ambao wanapenda vita na hasira zao ziko juu kama ushumi. Naongelea Wameru. Mara mingi Wameru ni watu ambao utapata wanaita coach wa Manchester United ambaye ni Erik ten Hag, wanamuita Eric ten Hag. Wameru pia ni watu ambao wanaita mpira ball, huko kwao wanaita boro. Yaani Wameru ni watu ambao football kwao ni football, yaani ball kwa Wameru inaitwa boro. Naongelea Wameru ambao wanatoka Chuka, Igembe, most especially wale wa Maua ambao wanakula kamududu kanaitwa muogoro na ugali, ambako ni kadudu ambako wakikapika kanawafanya wanakuwa visirani sana. Wameru pia ni wale watu ambao they are the same same people ambao huita panti aka kifuniko cha hasari aka kamulira. Huko Meru wanaita kidharamwanki ama kidhuru. Si wale wa Meru. You people, you are not serious with life. Anyway, na niwaambie, wacha niwashanue kidogo. Sijuzi nimeingia pale online nikatype nikasema nimekuwa single for a very long time. Wacha ni type the word mazi wa Meru at least ndio pia mimi niweze kupata kamanzi ka Meru. Sema kajamaa kukuja kanashaka kashamaa kama mwanaume bana. Kuangalia kwa ubali ni ka LGBTQQ ni utu tushamaa bado tunapigwa pasi haga. Anyway, hiyo hainihusu, lakini wasichana wa Meru mlienda wapi? Na pia nilishanuliwa kwamba wasichana wa Meru, wakati wasichana wengine wananunua makeup, pods na mafuta ya kujipaka, wao utawapata pale supermarket wamepanga laini ya kununua vitu kama makasi, nail cutter, slasher na mapanga, kwa sababu hao kwa relationship hawezi goja ujiondoe ama ujikate. Mara mingi watakukatakata kabla hujajitoa. Wasichana wa Meru ni watu ambao pia wanaamini kwamba once tumeingia kwa relationship hakuna kuisha. Siku ambayo itaisha labda hakukata transformer na panga ama kukatanishe katakata. Wasichana wa Meru pia mara mingi utawapata pale sehemu za Maua, Igembe, Chuka, wametulia hiyo bezi ya Mogoka na Jaba na Kageta, wanaendelea kushana. Ni mabibi wazuri ambao wanaweza kuandalia menu ya ugali pamoja na Kageta, nawe utabambika. Meru pia kando na kukula Mogoka, wanaamini kwamba miraa ndio lugha, so that they can kill your mjurubeng, ndio wakati uko katika ile mchezo ya paga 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 paga.
Wewe unaisha morali na sekunde moja kakitu kanarara kama timu ya Chelsea. Siku hii ya leo pia ninakabidhi madugu zetu wa Meru ambao mara mingi wamebobea pale kwa ile kampuni ya Precox. Utawapata huko wakiuza hizi vitu za sales and marketing. Ni kampuni ambayo mara mingi ina Wameru wengi sana. Wameru ni watu ambao wanaamini kwamba Kenya iliweza kupata slogan mbaya ya unity. Ingekuwa pale kwa bendera ya Kenya kungekuwa kumepita na upanga so that they can panga you very well. Na ni machache naomba na kuamini kwamba Wameru mtapunguza hasira kisirani, muweze kujua kwamba hasira hasara ndio bana biashara mingi za Wameru haziendelei kwa sababu mnapata hasira, mnapata hasara kutokana na hasira. Na ni machache naomba na kuamini kwamba tutaweza kupata wasanii kutoka Wameru na wakimbiaji kutoka Meru. Sijui Wameru mnakimbiaga wapi? Anyway, mnakuaga madereva wa safari rally, ile masaa mnaendesha magari ambayo ni ya kusafirisha mogoka. Na ni hao machache naomba na kuamini. Amen, amen, amen.
Hii ya leo ninaombea Wakisii wote ambao waliapply green card waweze kufanikiwa, wasipate kwa sababu wanataka kutoroka Kenya, watuachie mashida huku. Ninaombea Wakisii pia wapunguze kelele kwa sababu utawapata kwa ploti wako wakipigania kamba na nini. Mkisii ni mtu ambaye anaweza ongea 3 hours, hata ufikiri ni kama ako na frequency za radio kwa sababu anaongea bila kupumzika. Mkisii pia ni mtu ambaye atakuonyesha hana haja ya masomo, na usisahau pia Nyakemincha ni ya huko kwao, lakini KCSE utawapata wakiongoza na ma A. Surely hawa watu kweli ni wa kuaminika anyway. Na siku hii ya leo pia ninakabidhi Wakisii wote ambao wanasafiri, watakuonyesha kwamba hawana haja ya gari, na pia utapata kwa boma yao hawana gari, lakini utawapata Nairobi na njia gani watasafiri. Utawapata wakisafiri na kifagio ambayo wanakalia, wanaipoint na inawaleta mpaka Nairobi. Ama Mkisii ni mtu ambaye ako na kafisi kwa nyumba, atasafiri nayo afike. Mkisii ni mtu ambaye haezi ishi njaa, utampata kwamba ako na miguu ya mtu, masikio ya mtu, hawatapika na ugali wa kula washibe. Na katika hayo machache ninaomba waweze kubadilisha hiyo tabia, waweze kuishi kama Wakenya wa kawaida ambao wanateseka na serikali ya maombi. Ninaomba na kuamini hayo machache. Amen.
Ningependa tuweze kukabidhi madugu zetu wa Kikuyu mikononi ambao wamebobea kwa mambo mbalimbali, na tuweze kufunga macho na tuombe. Nakabidhi wa Kikuyu ambao wamebobea kwa ukora. Kwa mara mingi utawapata kwamba wao ndio waizi nambari 1, kwa sababu Mkikuyu ni mtu atakuiba mpaka China. Ukijiita Makau upande hii wanaibadilisha inakuwa Kamau. Na Mkikuyu ni mtu ambaye huitwa jina according na biashara ambayo anafanya, kama vile Njuguna anaitwa Njuguna kwa sababu yeye huuza njugu. Na vile ambavyo Wakikuyu huishi utaweza kutamani, kwa sababu Wakikuyu ni watu ambao hawapendi pressure. Mtoto akifika darasa la 8 ni atoke aende akajitafutie. Wakikuyu pia ni watu ambao wako na watoto wa kike ambao wanajivunia sana. Ni watoto ambao wana sura very very cute, lakini ukitazama katika ule mlango wa nyuma anamaanisha haga zinakaa ni kama zimepigwa stapler. Na pia mademu wa Kikuyu mara mingi ni my independent ladies, wanapenda kujifuga solo, hawapendi pressure ya wanaume. Ni watu ambao utawapata kwa maploti na watoto karibu 16 ama zaidi ya kikosi cha Chelsea. Ni watu ambao hupenda kujipanga sana, most especially hawapendi kuwastiwa time, akigundua kwamba mwanaume ni kutupa na pia yeye anajitupa pande ingine. Mademu wa Kikuyu pia hupenda sana kupikiwa ama kupikiana waru ambayo inafanya kwamba huku nyuma wanakosa documentary. Na ninaombea pia mademu wa Kikuyu ambao hupenda kupika githeri kwa vibanda wakuwe na huo moyo, ambapo kama we ni ule mtu wa kula kwa vibanda ovyo ovyo, ukitembelea pale utapata wanauza mpaka ugali ambayo utakula na fork spoon, kwa sababu mkono haiwezi ikaichukua ukakula nayo mboga. Ni ugali ambayo inakaa kama rodhori. Ninaombea wanaume wa Kikuyu ambao wamebobea kwa sekunde 2 na wale ambao watajua na washue. Wanaume wa Kikuyu huwa tunakuwa wanakuwa wamebobea kwa one minute man, kwa sababu mara mingi huwa wanafikiria biashara. Wakikuyu ni watu ambao wamebobea vitu mbalimbali kama vile siasa, vitu ambavyo vinauzwa kama mashamba. Ikifika ni shamba shwari, ni heri ya kufa lakini aende nayo. Na ni hao machache ninaomba na kuamini kwamba Wakikuyu wote ambao especially wanapatikana Nakuru wataweza kusugua meno iache kukaa kama mahindi imeugua. Na ni hao machache naomba na kuamini. Amen, amen, amen.
Tuweze kuamini tafadhali na tuombe. Masaa hii ambayo mgagaa na upwa hulia bwata, masaa ambayo wakora aka wajaja sasa wameweza kubatiza Nunu jina, nowadays wanaita Rosecoco. Si ati ni msene, I'm trying to update you because it is good for your health. Masaa ambayo ninakabidhi madugu zetu wa Kalenjin ambao wanakuwa wametoa meno nje hivi kama ATM, nawaombea nao wakati ambapo wanaendelea kustruggle kuirudisha ndani kama jwanga, mambo yao yote iweze kuwa successful. Wakalenjin ambao mara mingi yogurt yao swali, they cannot even buy yogurt at the juice. They usually believe that their yogurt inakuwaga ni morosik. Wakalenjin ambao pia kazi tu yao ni kuvaa majaketi za brown swali. Try another solution, muweze kununua pia nyinyi hata majaketi za violet. Wakalenjin ambao kila mahali Kenya wao tu ndio wanakuwaga makarao, sisi wengine tunakuwaga tu masuspect. Wakalenjin pia ambao their basic need inakuwaga tu ni tractor. Kila mtu ambaye ni Mkalenjin kwa boma yake ni heri alale njaa lakini anunue tractor. Wakalenjin ambao walililia kiti, in fact tukawapea baka za plastic, tukaweza kuwapatia hiyo kiti. Sahi sasa inawaendesha dese dese. In fact kila mahali wanahara hara haru, tukawapatia hiyo kiti kwa sababu waliililia swali, na mtoto akililia wembe mpatie baka soka. Okay, tutoke hapo turudi kwa mademu wa kale. Mademu wa kale swali, they really shocked me. Most of them wanakuwaga arrogant and rude. There is a day nimetulia tu base nikaita Jerono, Jerono baby girl, can you come and I katia you? Do you know that Jerono alinijibu style ingine nikajitoa kama sadaka. Anyway, Wakalenjin ambao they usually believe that safari si safari kama hawajapanda gari ya North Rift, kama hawajapanda gari ya Eldoret Express, Easy Coach na hata Green Line. Wakalenjin ambao mara mingi majina zao ni kama Keep Ngeno, Keep Kemboi, Keep Change, Keep Coming, Keep Going. Mara mingi in fact ukiambia mkale kwa duka ati keep change, huwa anaamini kwamba unamuulizia his fellow athlete. Wakalenjin ambao sasa wanakuwaga na vituko mingi, especially mademu wa kale, tukiwa katika lile tendo la yes, oh no, oh my, oh, wademu wa kale tafadhali mjifunze kumon shwari. Sasa kongoi ni nini? Ati kongoi, kongoi missing ya mune swali. Try another different option. Na ni hao mashashe, ninaomba na kuamini kwamba Wakalenjin swali, Wakalenjin video zenyu zote si lazima kukuwe na tractor kwa video. Try shooting with another thing kama ndege, pikipiki tafadhali. Ninaongelea watoto ambao Wakalenjin ambao wamebombea kwa mawimbo kama vile watoto wa sita, na ni mashashe. Naomba na kuamini kwamba haraka haraka ni cha mkufuu ndiye mwanafuu. Hura hu hu hu. Amen, amen, amen.
Ninaombea Wakamba wote waweze kuacha kupika uji ya maembe, at least wabadilishe menu, wapike uji ya wimbi, waweze kujua kwamba kuna uji ya mihogo. Na pia ninakabidhi Wakamba wote ambao wanaishi Nairobi, Embakasi Pipeline, waweze kubadilisha maeneo, waende pia wao kama Wakisii wakae hata Amerika, China, waache kukaa hapo tu Nairobi. Ninaomba pia Wakamba na wao waweze kujua kwamba kando na kuinvest kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Ken wa Maria, wanaweza leta mwingine, kwani Wakamba si wali. Hakuna mtu mwingine anaweza iba. Anyway, ninaombea pia Wakamba waweze kujua kwamba talanta ni mingi, wanaweza kukimbia, na sijaisikia Mkamba hata mmoja akikimbia. Anyway, that is not my business. Ninaombea pia tusichana tumkamba ambato tunazungusha kiuno kama nyoka kwa kitanda. Wewe mwende, ila kitu ulinifanyia sitawahi sahau. Ninawaombea waweze kuacha hiyo mwenendo, kwa sababu katika jinsi ambavyo maisha ni gumu hii nchi, hatuwezi survive na hizo maraundi 17. Surely tusichana tumkamba, punguzeni nyege. Na ninawaombea Wakamba wote ambao kwa sasa hawana mvua waweze kukaa hivyo, kwa sababu waliambiwa wacha kukata miti, wakaamua wakate miti. Ninaombea Wakamba wote ambao ni wa brown surely, si pia nyinyi mkuwe weusi, muoje utamu ya sisi, muone vile sisi ni weusi, kwani kila saa mbona nyinyi mkuwe wa brown? Na ni hao mashashe ninaomba na kuamini, amen.